Okay bana, leo hii tunaanzia hapa. Tunakutana na Fei anafukuzwa ofisini kwa Jawad kwa ukali mno. Bibie anaambiwa sasa, sikiliza, toka mbele ya ofisi yangu, sitaki kuona mbele ya macho yangu. Ondoka, la sivyo nitakutia security. Umenielewa Fei? Nakwambia ondoka, sitaki maneno na wewe zaidi haya. Ila Fei alibaki tu akimtazama yule mwamba Jawad. Naye alitokea bibi Alya na kumwambia, vipi? Unafanya nini hapa eh? Ila anageuza hivi macho bibi Alya anamtazama Jawad. Anamwambia haya, bora nawe umekuja. Haya, chukua nini mtoke hapa mbele ya ofisi yangu. Mkagombana mbele kwa mbele. Ila bibi Alya alimwambia hivi, Lamia kuna kitu anaharibu. Mshikaji Jawad alivyosikia Lamia ilibidi akimbie fast sana kwenda kumsimamisha Lamia aache hicho anachokifanya. Hasa akabaki hao wawili wanatazamana tu. Ila bibi alibaki tu akimwangalia na huku akimtabasamu. Akimtazama huyu bibi Alya kwa kumtabasamia. Haya, sasa Alya alivyoona yale yote akafunga mlango, akamwambia sikiliza, umefanya nini kwa mume wangu? Hawa huyu ni mume wangu, huku akiwa anaondoka kwenda kupanda lift. Akamwambia ndio, najua ni mume wako, ila mimi namsubiria tu. Au unataka nini? Huku akiendelea kusubiria lift. Akamwambia unataka nini ni Fei katika maisha yangu eh? Fei, sinaongea na wewe. Baba yangu alikuwa ni mtu maarufu sana. Wewe baba yako ambaye unamuona unamjali sana, alikuwa hamna kitu. Mama yangu naye ni vile vile. Wewe Fei, nakuomba sana kaa mbali katika maisha yetu. Umenielewa Fei? Baba yako alikuwa ni maskini, ndugu zako wote ni maskini. Kama sio baba yangu na mama, nataka uwe kila kitu kama mimi. Si ndio Fei? Unataka uyachukue maisha yangu. Si ndio? Ila bibi Fei alikasirishwa sana na yale maneno, akamwambia sikiliza wewe. Hebu mtoe baba yangu katika mdomo wako. Akamwambia, "He, baba yangu. Baba yako na nini eh? Baba yako si chuka mbaya tu kama watu wengine. Eh? Bila baba yangu ungeweza kumjua baba yako eh?" Ila bibi Fei alibaki tu anamtazama yule bibi kwa ukamwambia sikiliza, na kuonya tena, mtoe baba yangu mdomoni mwako. Tafadhali tutakwazana sasa hivi. Ila bibi aliongea kwa ukali sana akimsisitiza, sikiliza, mimi sitaki ubaya wote na wewe. Si ndivyo Fei? Naona sasa naamua kuacha kuchukua kila kitu changu, jina langu, umeamua kumchukua mdogo wangu, umeamua kuchukua na kila lifestyle yangu mimi, si ndio? Ili niweze kunishinda. Hutaweza. Hautaweza, nazidi kukuambia Fei. Ila huko Fei alikuwa anashuka kwenye lift. Akamwambia sasa sikiliza, tafadhali Alya, niache niondoke zangu. Ila bibi Alya alizidi kumdhihaki na kumtukana sana mzazi wake aliyekufa mzee Samir. Bibi alikasirishwa sana akamkaba shingoni akamwambia sikiliza, nitakuwa nimekwambia tena nitakuwa Alya. Sitaki umtaje babangu mdomoni kwangu. Umenielewa? Ila bibi alivyoona huu mtiti ni mzito, akaita security, security, security. Alipofika ndo akachanisha, akamwambia miss, miss tafadhali achana. Akamwambia sikiliza, nitakuwa na huu ugomvi bado haujaisha.